Ebana, mtazamaji wa Kiduka Online TV, kuelekea kwenye eventi kubwa kabisa, kikao cha vijana East Africa Youth Panel ambacho kitaenda kufanyika katika hoteli ya Lukwe Sinza Afrika sana Dar es Salaam. Sisi tunaendelea kuwapitia na kuwatembelea wawezeshaji wetu ambao wameenda kufanikisha jambo hili kubwa kabisa ambalo linaenda kuwakutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki. Leo niko Nyarung'ombe, mtaa Nyamwezi, na hapa tumekuja kukutana na miongoni mwa wawezeshaji wetu kuelekea event hii kubwa ya East Africa Youth Panel. Mimi ni Sharif Ibn Ali, sauti ya mamlaka, kutokea hapa Kiduka Online TV. Niko hapa Suit Fashion na miongoni mwa mwezeshaji wetu ataenda kujitambulisha, tutapata kumfahamu na atatueleza zima hasa nini, yeye ni nani na anapatikanaje kuelekea tukio hili kubwa kabisa. Pana, karibu sana.
Asante sana sasa.
Naona umependeza maridadi kabisa.
Yo, suti hapa ndio nyumbani kwake. Hii ndio nyumba ya suti, Suit Fashion.
Naonekana mimi nikitoka hapa nitakuwa nimewaka sana.
Of course hapa ndio sehemu halisi ya kuvaa suti.
Nashukuru sana. Watazamaji wangependa kukufahamu kwa majina yako, wewe ni nani, unapatikanaje na unajishughulisha na nini, tuijue hasa hii Suit Fashion kiundani.
Yes. Kwa jina naitwa Moses John Mponda. Mimi niko kwenye hii game kwa muda wa miaka kama almost 13. Nafanya hii biashara ya suti. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha mpaka sasa hivi. Na hii brand unayoiona hapa tumepambana sana kuisimamisha na kuhakikisha Watanzania wanapata vitu vilivyo bora. Kwa Suit Fashion duka letu liko Kariakoo, Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Nyamwezi ndipo tunapopatikana. Ni sehemu ambayo iko open kabisa. Ukifika Narung'ombe na Nyamwezi ni rahisi kuliona duka letu. Kuna bango kubwa limeandikwa Suit Fashion. Kwa hiyo Suit Fashion ipo kwa ajili ya Watanzania.
Kuelekea event ya East Africa Youth Panel tarehe 26 mwezi, unawapa maneno gani watu ambao wameiandaa, na tunatamani pia uthibitishe uwepo wao?
La kwanza nithibitishe uwepo wangu, nitakuwepo kama CEO wa Suit Fashion. La pili ni platform ambayo inakutanisha vijana kutoka East Africa, wanashare ujuzi, wanashare talent walizonazo. Sasa kama Suit Fashion tukasema hapana, lazima tutoe na sisi mchango wetu kusponsor hii ili iende iwakutanishe vijana wengi waweze kushare idea zao na mawazo yao na ujuzi wao. Kwa hiyo Suit Fashion tunathibitisha tutakuwepo, na mimi nitakuwa mmoja wa wazungumzaji kwenye hiyo event. Kwa hiyo wote watakaokuja wategemee kumuona Suit Fashion, nitakuwepo, nitaongea maneno mawili matatu kuwa inspire vijana wengine ambao wanaingia kwenye industry ya biashara ya ubunifu wa mavazi, ili wajue not easy, lazima upite njia hizi ufike huku ili ufike hapa ulipo. Unajua vijana wengi wa hasa East Africa na tukizungumzia Tanzania ambako tuko, kuna kitu kimoja kama vijana tulikuwa wakae nacho na waishi nacho. Yaani hakuna mtu atakayekuja kukupa mtaji. Na hata akikupa mtaji, mtaji mzuri ni ule ambao unahustle nao kuanzia chini mpaka unafika nao level fulani, huo ndio mtaji mzuri. Kwa hiyo nawashauri vijana wa Afrika Mashariki, kwanza ni kuwa na discipline ya kile unachokifanya na kuamini kile ambacho kwako ni sahihi. Yaani kwa mfano una ndoto zako kwamba una idea kitu fulani, una ujuzi wa kitu fulani, simamia kwenye ndoto zako, utafika level unayotakiwa kufika. Pili, lazima ujue nini unataka, wapi unaelekea, wakati gani unatakiwa ufike sehemu gani. Kwa hiyo ukiwa na discipline ya kile unachokifanya utafika level. Sisi hatukuanza tukawa Suit Fashion watu wakubwa, hapana. Tulianza na process. Vijana wengi wanataka wafike 5 kabla hawajapita 1, 2, 3, 4 mpaka kufika 5. Kwa hiyo mafanikio yote yana process zake. Lazima uende hatua by hatua ili ufike kwenye haya mafanikio ambayo unataka. Kwa hiyo nawashauri vijana wengi wa East Africa, hasa Tanzania.
Kuna baadhi pia watu wanaona kwamba hizi stori za kusema mimi nilipita 1, 2, 3 mpaka sasa hivi nimefika 5, nimekuwa Suit Fashion miongoni mwa maduka makubwa kabisa.
Yes.
Watu wengi wamekuwa wanaona kama drama, ni maigizo maigizo. Vijana ndio maana wameona kama ni motivation speech ambazo wamezizoea masikioni kwao, hazina umuhimu mkubwa sana. Wewe una lipi la kuambia vijana ambao mindset zao wamezijenga kwa mtindo huu?
Ilipokuja mitandao ya kijamii ilikuja kwa ajili ya kutusaidia kutukutanisha na watu mbalimbali. Sasa nataka niwaambie moja ya eneo ambalo linawabadilisha vijana wengi, na sisi Suit Fashion tunaweza tukawa mashuhuda wa kujivunia kwamba tulifika hapa kwa nguvu kubwa ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ninachowashauri, kuna mitandao ya kijamii mingi, inategemea unautumia vipi huo mtandao wa kijamii. Kwa mfano kama Suit Fashion sisi tulianza na Instagram page.
Kwa ajili ya kuposti vitu vyetu, kuwafikia watu mbalimbali, na tukaenda taratibu tukaanza kuzoeleka. Yaani unajua jina, unapopata mteja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wale ndio wataenda kukutengenezea jina kwa watu wengine kwamba tumepata huduma nzuri kutoka kwenye duka la Suti Fashion. Kwa hiyo unaendelea kutengeneza base ya wateja mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo itafika wakati wale watu uliowahudumia wewe kwa mwaka mzima, almost tuseme tu kwa mfano umehudumia watu 100, amini usiamini, wale watu 100 wana uwezo wa kutangaza kwa watu zaidi ya, yani kila mmoja akikutangaza kwa watu watatu, tayari una uhakika wa kupata wateja 300.
Kwa nini? Nini kilikushawishi mpaka ukaamua kuwasupport East Africa Youth Panel kufanikisha jambo lako?
Mimi ninaguswa na kitu ambacho kinahusu vijana wengi. Nimepitia kwenye haso za vijana, nimepitia kwenye wakati mgumu, nimepitia kwenye maisha magumu mpaka kufika hapa nilipo. Kwa hiyo ninajua shida ni nini. Jambo lolote ambalo linagusa vijana, kushare experience, kushare nilicho nacho kwa ajili ya vijana, ninapokuta linakuja mbele yangu, huwa ni rahisi sana mimi kurespond na kusapoti vitu ambavyo vinahusu kuwaendeleza vijana. Kwa watu ambao wako mkoani, wako East Africa, sisi Suti Fashion ni duka ambalo ni pana sana. Yaani unaweza ukawa Kenya ukatoa oda yako Suti Fashion kwa kutumia page yetu ya Instagram ambayo ni suti ya Kiswahili, yani suti_fashion. Ukachagua, kuna namba zetu za WhatsApp pale, namba za landline kwa ajili ya kupiga utaziona pale. Kwa mfano kama namba ya WhatsApp kwa kuwarahisishia tunatumia 0712 959454. Ukiingia kwenye page yetu utakutana na hiyo namba. Kwa hiyo ni rahisi kuchagua unachotaka, suti unayotaka, ukatumia kwenye namba yetu ya WhatsApp, na sisi tutakujibu kwa haraka iwezekanavyo kokote uliko. Sio East Africa tu, hata duniani. Tunaweza kusafirisha bidhaa yako na tuna mifumo mizuri ya malipo ambayo ni ya uaminifu kabisa. Tunatumia system za lipa namba za mitandao yote, tunatumia system za bank account ya benki tofauti tofauti. Kwa hiyo utapotutumia hela, kwanza sisi huwa tunazingatia, tunataka kujua aina, hatua ya kwanza, aina ya suti ambayo umeipenda na inapatikana, tutakujibu, utafanya malipo, tutaufunga mzigo wako vizuri, tutausafirisha kwa njia ambayo ni sahihi ya kukufikia. Mzigo wako utakufikia kokote uliko, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Karibu sana Suti Fashion.
Mtazamaji wetu wa samani kabisa, huyo ndo CEO wa Suti Fashion. Cha kufanya fika Kariakoo na Lung'ombe, sehemu maarufu sana inafahamika kama Kariakoo Shimoni, chini huko kuingia katika soko la Kariakoo. Ukifika hapa utaona bango kubwa la Suti Fashion. Njoo upendeze, kuna suti za thamani sana kama ambavyo unaweza kushuhudia, na mimi nikitoka hapa bila shaka nitakuwa nimependeza kwa sababu ndio pia kilichonileta. Instagram wa follow, wanapatikana kama suti_fashion. Ukifika pale pia utakutana na namba zao za simu za WhatsApp. Nenda DM pia Instagram kwa ajili ya mawasiliano zaidi ya kupata huduma zao. Huyu ndo Suti Fashion, mwamba kweli kweli, na huduma hii inapatikana popote pale ambapo utakapokuwepo katika dunia hii. Hawachagui, hawabagui, popote ulipo mzigo wako unasafirishwa kwa usalama wa hali ya juu. Mr. Moses, tunakushukuru sana.
Yes. Thanks, yes. Asanteni kwa kunitembelea. Asanteni kwa kufahamisha Tanzania kwamba Suti Fashion tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe.
Kwa tukutane tarehe 26 inshallah.
Thanks. Tutakutana.
Mimi ni sauti ya mamlaka Shaif Ibn Ali, nilikuwepo na Mr. Moses CEO wa Suti Fashion kutokea hapa Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Lung'ombe, karibu na shimo la kulegea chini. Hatuna la ziada. Shukrani sana kwa wewe uliyetazama kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Mpaka wakati mwingine.